Tumeamua tutakwenda kugombea kwenye nafasi mbalimbali, na tunaomba Chama cha Mapinduzi kitoe kipaumbele kwa vijana wenye uwezo watakaojitokeza kugombea nafasi mbalimbali, kiwateue, na sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tutawapa nguvu waweze kushinda kwa kishindo, na tuweze kuendelea kuona uwakilishi mzuri wa vijana kwenye vyombo mbalimbali vya maamuzi. Ndugu mgeni rasmi, makamu mwenyekiti, mimi nilitaka niseme hayo, lakini mengi yatakuja kusema mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, kwa maana yeye ndiyo msemaji wetu. Lakini mimi kama mtendaji mkuu wa jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, ilikuwa ni lazima nitoe maneno ya utangulizi ili umma ya Watanzania ifahamu nini kinakwenda kufanywa na kampeni yetu hii ya Kijana na Kijani yenye kauli mbiu ya tumezima zote tumewasha, tumezima zote tumewasha. Vijana wote tuseme tumezima zote tumewasha. Wote tunyoshe mikono juu, tunyoshe mikono juu, tunyoshe mikono juu. Tumezima zote tumewasha, tumezima zote tumewasha. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Viva vijana, viva! Baada ya kusema hayo maneno, ndugu mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, sasa naomba niendelee na ratiba na nikaribishe salamu kutoka kwa serikali, ambapo salamu hizi zitatolewa na mjumbe wa kamati kuu ya CCM ambaye pia ni makamu wa pili wa rais, ambaye pia sisi tunamuita kama ni mlezi wetu. Ametusaidia kwa kiwango kikubwa sana kufanikisha tukio letu la leo. Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah aweze kusimama na kutoa salamu za serikali kwa umma ya vijana iliyokusanyika mchana wa leo kwenye viwanja hivi vya New Amaan Stadium. Naomba tumpige makofi mengi sana makamu wa pili wa rais anapofika hapa kutoa salamu za serikali.
Ni katibu.